Uhali gani mwanamichezo wa Sport Bull? Karibu leo hii ni kujuze kuhusu ligi ya mabingwa barani Ulaya ama UEFA Champions League. Ligi hii iliyotumalizia Jumatatu na Jumanne zetu kwenye vibanda umiza. Hii ni UEFA Champions League ndiyo naizungumzia hivi sasa. Jina langu ni Bakili Noel na hii ni Sport Bull. Tafadhali tu endelea kuchukua tahadhari katika kipindi hichi cha ugonjwa wa corona. Stay home, be safe. Hii ni ligi ya mabingwa barani Ulaya inahusisha michuano ya mpira wa miguu yanayofanyika kila mwaka. Klabu zilizopo Ulaya ambazo zinashika nafasi ya juu kwenye ligi ndiyo hupata nafasi ya kuingia kwenye kinyang'anyiro hiki. Kwa mara ya kwanza ilianza kutimua vumbi mnamo mwaka 1955, kwa wakati huo ikiitwa European Cup. Baada ya hapo ilifanyiwa marekebisho mnamo mwaka 1992 na kuitwa UEFA Champions League mpaka hivi sasa. Ligi hii huanza kurindima mwezi Juni kwenye hatua za makundi, 16 bora, 8 bora, nusu fainali na mwishowe mpaka fainali. Michuano hii imetawaliwa na Wakatalunya kwa kuwa mabingwa mara nyingi, huku Real Madrid ndio kifungua dimba kwa kubeba ndoo hii mara ya kwanza mnamo mwaka 1956. Kama hilo halitoshi, basi kwenye dimba la El Clasico hapo bado nipo hapo hapo kwa Real Madrid ndio wanaongoza kuchukua kombe hili mara nyingi zaidi, mpaka sasa yapata mara 13, huku Barcelona na vilabu vingine kutoka Uhispania vikifuata. Vijana wa Malkia Elizabeth, hapa anavizungumzia vilabu kutoka Uingereza, ndio vinashika hatamu kwa kuchukua kombe hili kwa nyakati tofauti tofauti. Mpaka hivi sasa ni vilabu vitano tu ndio vimenusa harufu ya kombe hili kwa kunyakua, ambavyo ni Mashetani Wekundu, Manchester United, Nottingham Forest, Aston Villa, Liverpool na Chelsea the Blues. Kama ilivyo kwa binadamu kwamba kizuri hupendwa na wengi, hivyo ndivyo fainali hizi hupendwa na maelfu ya watu na ndiyo sababu hutazamwa na watu wengi duniani. Fainali ya mwaka 2013 kati ya Bayern Munich na Borussia Dortmund ilirushwa live kwenye nchi zaidi ya 200 na ndio tukio lililoongoza kuangaliwa kwenye television. Ligi hii imetawaliwa na vinono vingi mno, hususa kwenye upande wa malipo, yani hushinda hata kombe la dunia la FIFA. Ndiyo. Kwenye msimu huu wa mwaka 2019 na mwaka 2020, washindi watapokea kitita cha euro milioni 80 kwa pesa za tunzo. Hii ni sawa na pesa za Kitanzania, Tanzania shillings bilioni 203.3. Na kwa kila timu basi itakayoshinda mchezo mmoja inakamata kitita cha euro milioni 2.7. Kwa itakayotoa draw itakamata euro 900,000. Hata hivyo, timu itakayoanza mwanzo mpaka mwisho kwa kuchukua kombe hili bila kupoteza mchezo wote itakamata euro milioni 82. Hii ndio UEFA bwana. Mnamo mwaka 1991 chapa na wimbo wa UEFA vilitungwa na mshirika wake wa kibiashara UEFA aitwaye Team ama Television and Media Marketing. Nafahamu kuwa umewahi kusikia wimbo huu, ila si vibaya nikikujuza zaidi. Wimbo huu wa UEFA ulitungwa mwaka 1991 na kukamilika mwaka 1992 na kuanza kutumika. Ulitungwa na mwandishi wa Kiingereza aitwaye Tony Britton.
Wimbo huu una urefu wa dakika 3, beti mbili fupi zenye lugha ya Kiingereza, Kijerumani na Kifaransa. Pia haujawahi kuachiwa utumike kwenye masuala mengine ila ni kuhusu kandanda pekee. Hii ndiyo UEFA Champions League. Pengine umewahi kuona magoli ya haraka kwenye mechi mbalimbali, ila fahamu kwamba Paolo Maldini amewahi kuweka historia ya kushinda goli la haraka zaidi ndani ya sekunde 51 tangu kupulizwa kwa kipenga cha mwamuzi. Hiyo ilikuwa ni hatua ya fainali. Huyu ni beki kisiki wa AC Milani, ambapo goli hilo alishinda mwaka 2005 kwenye fainali dhidi ya Liverpool na AC Milani jijini Istanbul. Lakini tukitazama takwimu kiujumla tangu kuanza kwa michuano hii, Roy Makaay ndiye aliyewahi kuingia kimiani ndani ya sekunde 10 tu, ambapo ulikuwa ni mtanange dhidi ya Bayern Munich walioshuka kukichapa na Real Madrid. Bado kuna jini gundu la kuto kushinda hat-trick kwenye hatua ya fainali ya UEFA, ambapo mpaka hivi sasa hakuna aliyeweza kushinda goli tatu kwenye mechi za fainali. Licha ya wapo waliojaribu, ila hawakuishia kushinda goli tatu, walishia goli mbili tu, ikiwemo ni Karl-Heinz, Philip Inzaghi, Henri Crespo, Diego Milito na Cristiano Ronaldo ama Mreno 7. Kuna vijukuu vyenye baraka vilivyowahi kuonja kombe hili wakiwa na vilabu tofauti tofauti. Mmojawapo ni Clarence Seedorf. Mnamo mwaka 1995 alifungua njia kwa kushinda kombe hili akiwa na Ajax, kibibi cha Turini, na mwaka 1998 alitua kwenye dimba la El Clasico, ambapo mwaka huo Madrid ilinyanyua ubingwa. Mwaka 2003 na mwaka 2007 alifaidi vyema AC Milan, kwani miaka hiyo AC Milan ilinyanyua makwapa juu kwa kubeba ndoo hii. Hakika UEFA si ya kibaguzi kabisa. Kila mmoja anaishuhudia hii na kuipenda kabisa. Hii UEFA hugusa kila lika. Leo hii nitazungumzia kikongwe kilichocheza UEFA akiwa na umri mkubwa zaidi kuliko wote. Hapa nitazungumzia Marco Ballotta. Huyu ni mchezaji pekee aliyegusa ligi ya UEFA akiwa na umri mkubwa zaidi. Mwaka 2007 alitimua vumbi kwenye kombe hili akiwa na umri wa miaka 43, ambapo alikuwa amepita umri wa kutandika daluga. Kwa leo tuweke ngwe hapa. Wakati ujao nitakujuza zaidi kuhusu kushinda kwa magoli ya haraka haraka, magoli ya mbali na takwimu nyingi zaidi, vihoja na zengwe nyingi nyingi katika michezo ya mpira wa miguu. Cha msingi tu usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari kem kemu na mwendelezo wa historia hii ya UEFA Champions League. Hii ni Sport Bull, tupo pamoja nawe kimichezo na mimi ni Bakili Noel.